Ambalo lilotokea kwa bahati mbaya, kulikuwa kuna mtoto mule ndani ambaye anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 3 mpaka 4, ambaye alikuwa peke yake humo chumbani ambako ndiko moto ulikoanzia. Kwa hiyo mtoto huyu aliweza kutolewa kwenye eneo hilo na baadaye kupelekwa hospitali kwa sababu tayari alikuwa inavyoonyesha tayari alikuwa katika hali ambayo sio nzuri, kwa sababu alikuwa ameungua na moto. Kwa hiyo inasadikika kuwa kama amepoteza maisha. Kwa hiyo nitoe pole kwa familia na majirani ambao walikuwa wanaishi katika eneo hili pamoja na tukio hili ambalo inaonyesha tumempoteza huyu mtoto.
Tumeenda huko juu, tumeshuhudia moto ulikuwa mkubwa sana kwenye hiyo nyumba, na cha kusikitisha ni kwamba mtoto mdogo amefariki. Ameweza kufariki hapo, hakuweza kutoka kwa sababu wazazi wake mpaka sasa hivi na wao bado hatujawapata. Wanakaa na mama yao mdogo na mama mdogo wao amechanganyikiwa. Kwa hiyo hata kupata taarifa kamili hatujapata.
Jaribu kuvunja mlango ili kuingia ndani kutoa msaada wa kuzima moto, kwa sababu katika haya majengo kuna zile fire extinguisher zimewekwa kila eneo. Kwa kuingia ndani ilikuwa ngumu kwa sababu moto ulikuwa ni mkali sana. Kwa hiyo tulishindwa. Lakini changamoto ya haya majengo kwamba maji kwa sasa hakuna. Kuna mipira ya maji ambayo ipo mpaka juu. Kama maji yangekuwepo, mimi nafikiri tungeweza kujitahidi sisi wenyewe kabla fire kufika kuitatua changamoto ile.
Nashukuru sana fire kuja hapa kutusaidia, maana wao ndio kuja kwa wakati. Lakini tatizo maji hamna. Watazima vipi na wakati hakuna maji? Tunaomba serikali ili swala sasa kama wanafanya mchezo mchezo, sasa hivi limekuwa zito. Kama vile haitoshi, kuna vizuia radi huko juu hakuna, vyote vimeibiwa na wenye funguo alikuwa ni TBA. Mpaka leo hakuna tatizo lolote, jambo lolote ambalo limefanyika ili kuweka vizuia.